Jawabu hapana. Alhamdulillah. Mheshimiwa mgeni rasmi, hivi sasa naomba nimnyanyue kwa heshima na taadhima kiongozi wetu mkuu wa kiroho, Mufti na Shekhe mkuu wa Tanzania, Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali, mlezi wa mashindano yote ya Tanzania, lakini mwanzilishi wa mashindano ya Tanzania ni Mheshimiwa Mufti kupitia Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Mheshimiwa Mufti, karibu uzungumze na waumini ambao wanakusubiri kwa shauku na kwa hamu. Karibu sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahil hadi ila sabilir rashad. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin khairil ibad wa ala alihi wa ashabihi al-afadil al-amjad. Amma ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi wa shughuli yetu hii kubwa ya mashindano ya Qur'ani ya Afrika, Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Mheshimiwa baba yetu, mlezi wetu, Rais wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mzee wetu Sheikh Ali Hassan Mwinyi. Mheshimiwa mwenyeji wetu wa mashindano haya, Rais wa Al-Hikma Sharifu Abdul Qadir Al-Ahdali. Mheshimiwa Naibu Spika Bunge, Mheshimiwa Zungu, Mheshimiwa Mufti wa Zanzibar Sheikh Saleh Kaabi, ndugu yangu DC wa Temeke, mawaziri wote mliofika hapa, mashekhe wote mliofika hapa na makatibu wote wa taasisi mbalimbali mliopo hapa, akiwemo katibu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA Nuhu Mruma, wakina baba na wakina mama wote tuliohudhuria, itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa hapatakiwi kusemwa sana kwa sababu tuna hamu ya kusikia mgeni wetu rasmi nini ametuandalia. Nizungumze kwa uchache tu kwamba tangu kuanzishwa kwa mashindano haya na mpaka kufikiria leo kumeonekana mabadiliko makubwa sana katika nchi yetu, na umepatikana ushawishi mkubwa sana wa vijana kukimbilia kuhifadhi Qur'an. Hili ni jambo la kushukuriwa na ni jambo zuri sana. Tuwashukuru Al-Hikma Foundation pamoja na wote waliofanya mashindano waliotangulia kwa kusimamisha mashindano haya makubwa na kutuletea washindani kutoka sehemu mbalimbali za Afrika pamoja na wasomaji wa Qur'ani waliokuja kwa ajili ya kupamba mashindano haya. Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Kwa kweli, kama mnavyoelewa Waislamu, tumepewa kitabu kitukufu cha Qur'ani ambacho ni kitabu ambacho Mungu amesifu kwamba hakijiliwi na batili mbele yake wala nyuma yake. Kitabun la yatihi albatil min baini yadayhi wala min khalfi, ni kitabu kilichokamilika. Kama itakuwa hatuongoki kwa kitabu hiki, tusitegemee kuongoka baada ya hapo. Kama hatuwezi kufanikiwa kwa kitabu hiki, tusitegemee mafanikio ya aina yoyote baada ya hapo, kwa sababu kitabu hiki Mwenyezi Mungu amekisifu kuwa ni pozo na kinamtengeneza mwanadamu, kisha ni rehma kwa waumini. Wasia wangu na nasaha zangu kwa waalimu wa madarisi na mashekhe mbalimbali wa taasisi mbalimbali na madarisi mbalimbali, sikwambii maimamu, tulete mabadiliko sasa ya kufanya kila madrasa sasa ifanye kazi ya kuhifadhisha Qur'an. Madrasa zetu nyingine zina upungufu wa kitengo cha tahfidhi al-Qur'an. Sasa umefika wakati kila madrasa iweze kuweka kitengo hiki cha tahfidhi al-Qur'an, na turudie katika mpango wa zamani. Ilikuwa watu wanafundishwa katika mbao, kisha wanahifadhishwa, kisha wanakwenda kuwaridhi wa walimu wao. Turejee katika hali hiyo kwa ajili ya kuweza kuilinda Qur'ani na kuiweka katika nafasi yake, na tuweze kufanikiwa katika dunia yetu na akhera yetu. Mwenyezi Mungu awatengenezee mambo yao vijana wetu waliokuja kushindana leo hapa. Bushra liman hafidha alqur'ana li'annahu yarqa bihi munaiman bijinani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Takbir, takbir! Waislamu mmechoka? Takbir, takbir! Masha Allah, huyu ni mufti na shekhe mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar bin Zuberi bin Ali. Hivi sasa ni nafasi ya shekhe wetu, mlezi wetu, kiongozi wetu, rais wa taasisi ya Al-Hikma Foundation Sayyid Abdul Qadir Al-Ahdal atatoa salam zake fupi na kisha atamkaribisha moja kwa moja Mheshimiwa Rais na mgeni rasmi.
الحمد لله، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. فيا أيها الحفل الكريم، أحييكم تحية من القلب يطيب شذاها مسكا وريحانا، وتحمل في طياتها حبا ووفاء. تحية من القلب يطيب شداها مسكا وريحانا، وتحمل في طياتها حبا ووفاء. تحية أهل الجنة يوم يلقونه سلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيتها الوجوه التي أضاءت في بهائها البدر، ومحياكم يفوق الشمس إشراقة وينثر العطر، فالأرض ابتسمت بقدومكم والزمان رحب بحضوركم. فخامة الرئيس دولة زنجبار الدكتور حسين علي موني، ممثلا عن فخامة رئيسة جمهورية تنزانيا الاتحادية الدكتورة سامية صلوح حسن، الرئيس الأسبق الحاج الوالد علي حسن موني، العلامة الدكتور مفتي تنزانيا أبو بكر زبير بن علي، الوالد العلامة مفتي زنجبار الشيخ صالح الكعبي، شيخ محافظة دار السلام وليد الهادي عمر، سعادة وزير الطاقة لدولة ملاوي إبراهيم متولا، سعادة الأخ مشاري بن محمد المسعود القائم بأعمال سفارة خادم الحرمين الشريفين، والحضور جميعا، أيها الحضور جميعا، كل باسمه ومكانته، حللتم أهلا ونزلتم سهلا، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة مقعدا. خير أيام الفتى يوم النفع، واصطناع الخير أبقى ما صنع، ونظير المرء في معروفه شافع بت إليه فشفع. ما ينال الخير بالشر ولا يحصد الزارع إلا ما زرع. أيها الحفل الكريم، لقد جمعنا اليوم القرآن الكريم، وأهل القرآن هم الذين جمعونا في هذا المكان في لقاء تطيب به الأنفس وتسعد لها القلوب لتكريم حفظته في مسابقة الإفريقية الكبرى للقرآن الكريم في عامها هذا 23، وقد شاركت فيها 23 دولة إفريقية. لقد غدت هذه المسابقة بفضل الله ثم باجتماع أهل أفريقيا عليها، غدت حدثا دوليا تتناقله وسائل الإعلام الدولية باهتمام، والأمة الإسلامية تتابعه بسعادة وإجلال، كما يتجلى في المسابقة عمق ارتباط الأمة الأفريقية وحبها وحب إتقانها للقرآن، وذلك ولله الحمد سيكون تاريخ وحاضر أفريقيا. أدام الله علينا نعمه وفضله، وأن يحفظ تنزانيا حكومة وشعبا بهذا القرآن، إنه سميع عليم. إن أمتنا تجني من ثمار القرآن الكريم وتجد من بركته ما يفوق الحصر ولا يغيب عن النظر، فالألفة وحسن التعايش واجتماع الكلمة وهذا الإقبال المتزايد من كافة أفراد المجتمع، كل ذلك من بركات القرآن. قال تعالى: كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. ويسرني في هذا المقام أن أتحفكم بأن مؤسسة الحكمة التعليمية قد قامت ما وعدت به في الحفل السابق، وهو التكفل بعمليات الولادة ل100 امرأة تنزانية بمبلغ إجمالي 21,000 دولار أمريكي، أي ما يعادل 50 مليون شلن تنزاني. كما يسرني أن أعلن عن إقامة زواج جماعي ل50 عريس وعروسة في الأشهر القريبة القادمة في دار السلام بكلفة إجمالية لمصاريف الزواج والتي تبلغ 50 مليون شلن تنزاني، أي ما يعادل 21,000 دولار أمريكي. أيها الحفل الكريم، لئن اعتادت الملاعب أن تزدحم بالمباريات الرياضية، فملعب دار السلام اليوم يكتظ بمزامير القرآن ومحبيه ومشجعيه، فتحية لهذا الجمع المبارك الذي رسم صورة تنزانيا في الأذهان بالقرآن الكريم، حتى أنك إذا ذكرت تنزانيا ذكرت معه مسابقة القرآن. وهذا الفضل بعد الله يعود لقيادة الدولة الحكيمة وجميع من ساهم من رجال الأعمال، جزى الله الجميع كل خير. أكرم بقوم أكرموا القرآن وهبوا له الأرواح والأبدان. سبحان من وهب الأجور لأهلها وهدى القلوب وعلم الإنسان. يا ختمة القرآن جئت عظيمة بجهود قوم ثبتوا الأركان، جهد تنوء به الجبال تصدعا وتفيض منه قلوبنا عرفانا. من كل صوب جاء قلب، من كل صوب جاء قلب خافق يستعذب الترتيل والإتقان. غرباء من كل البقاع تجمعوا، هجروا الديار وودعوا الأوطان. أيها الحفل الكريم، بأعذب كلمات الثناء ومن قلوب ملؤها الإخاء، لا يسعنا إلا أن ندعو الله التوفيق للقائمين على المسابقة، ونشكر اللجان المنظمة والجنود العاملة التي أعدت فأحسنت الإعداد ونظمت فأحكمت التنظيم حتى استوى الحفل على سوقه.
يعجب الزوار رؤيته. ونخص بالشكر الشيخ الداعية نور الدين بن محمد بن أحمد الأهدل كشك على جهده الكثيف المثابر. كما أتقدم بالشكر والعرفان الجميل لضيوفنا الكرام الذين قطعوا المسافات واستقطعوا أغلى الأوقات وجاءوا إلينا من أمريكا وتركيا وجنوب أفريقيا وبريطانيا وكينيا والسعودية ورواندا وأوغندا وغيرها من البقاع. إن قلت شكرا فشكري لن يوفيكم حقا، سعيتم فكان السعي مشكورا. إن جف حبري عن التعبير يكتبكم قلب به صفاء الحب تعبيرا. جزيتم من الرحمن مكرمة فسعيكم كان مشكورا ومأجورا. أسأل الله أن يحفظ هذه البلاد. اللهم احفظ تنزانيا بهذا القرآن العظيم حكومة وشعبا. اللهم احفظ رئيسة تنزانيا الدكتورة سامية صلوح حسن ومعاونيها وجميع من يعمل معها والتنزانيين جميعا. اللهم واحفظ رئيس زنجبار الدكتور حسين بن علي حسين علي حسن مني وجميع من في هذه البلاد المباركة وهذا الشعب المعطاء. اللهم احفظهم واحفظنا بهذا القرآن العظيم. اللهم أدم لنا نعمة الإيمان يا رب العالمين بفضل هذا الشهر الكريم وبفضل هذا القرآن العظيم. اللهم احفظ هؤلاء الجماهير الذين جاءوا في وقت مبكر من ساعة 6 الفجر إلى الآن، وهم لا يأبهون بالأمطار وهطول الأمطار الكثيرة ولا بأشعة الشمس. اللهم أجزل لهم المثوبة، اللهم أجزل لهم المثوبة. اللهم احفظنا بهذا القرآن. اللهم احفظ تنزانيا وقادتها وشعبها والمسلمين وسائر بلاد المسلمين. وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.
Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi na mwakilishi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mashindano ya leo, kaka yetu mpendwa wetu, sasa karibu uzungumze na wananchi wako. Karibu sana.
Bismillahi Rahmani Rahim. Mzee Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Musa Azzan Zungu, Sheikh Dr. Abubakar Zubeir Ali, Mufti Mkuu wa Tanzania, Sheikh Saleh Omar Kaabi, Mufti Mkuu wa Zanzibar, Sheikh Sharif Abdul Qadir Al Ahdal, Rais wa Al Hikma Foundation, Sheikh Nurdin Kishk, Mwenyekiti wa Kamati Kuu ya Mashindano, wajumbe wa kamati ya maandalizi ya mashindano haya, majaji, mashehe, waalimu mliohudhuria hapa, wafadhili na wahisani wetu, wageni waalikwa, kipekee nitambue uwepo wa Waziri wa Nishati wa Malawi miongoni mwetu, washiriki wa mashindano, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kujumuika hapa katika shughuli hii muhimu ya mashindano ya Qur'an tukufu kwa bara la Afrika. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, namtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye ameniagiza nimwakilishe katika shughuli hii, natoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa taasisi ya Al-Hikma Foundation kwa mara nyingine tena kwa kuandaa mashindano haya makubwa ya kimataifa ya kusoma Qur'ani kwa mwaka huu wa kulipeni kila la kheri na awape mafanikio katika kuendeleza mashindano haya yenye malipo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndugu washiriki na wageni waalikwa, kwa hakika taasisi ya Al-Hikma Foundation inastahiki pongezi kwa kazi kubwa wanaoifanya ya kuyaandaa mashindano haya makubwa ya kimataifa ambayo kwa mwaka huu kama tulivyoelezwa hapa ya mwaka wa 2023 yanajumuisha washiriki 20 kutoka mataifa mbalimbali ya Afrika na watatu maalum kutoka nje ya bara la Afrika. Kwa idadi hiyo ya washiriki, mashindano haya yanakuwa ni miongoni mwa mashindano makubwa ya usomaji wa Qur'ani barani Afrika, jambo ambalo linaipa heshima nchi yetu ya kuwa mwenyeji wa tukio hili kubwa. Ni wazi kuwa ni fursa nyingine ya kuitangaza Tanzania kimataifa, kwani mashindano haya yanaonekana dunia nzima na kuwezesha watu waliopo sehemu mbalimbali duniani kuweza kuyafuatilia kupitia mitandao na njia nyingine za mawasiliano ya kisasa. Kwa mnasaba huo, uamuzi wa taasisi ya Al-Hikma Foundation kuendesha mashindano haya ni jambo linaloitangaza nchi yetu kimataifa na kuiletea manufaa Tanzania. Kwa hivyo, sote tuna wajibu wa kuwapongeza na kuwaunga mkono ili mashindano haya yanayofanya kila mwaka yadumu na yaweze kufikia malengo ya kuanzishwa kwake. Ndugu washiriki na wageni waalikwa, kufanyika kwa mashindano ya usomaji wa Qur'ani katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani ni jambo jema, kwani ni mwezi ulioteremshwa ndani yake kitabu kitukufu cha Qur'an. Waislamu tumehimizwa kukithirisha kuisoma, kwani kwa kufanya hivyo kuna fadhila mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tujitahidi kuongeza bidii katika kuisoma Qur'ani ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na baada ya Ramadhani, pamoja na kuzingatia mafundisho yake ili tuweze kuitekeleza ibada mbalimbali tunazozifanya kwa usahihi. Kwa maneno mengine, natoa rai kuwa jitihada zetu za kufundisha kusoma Qur'an zilenge pia kusomesha tafsiri yake, kwani ufahamu wa aya tunazozisoma ni jambo la msingi katika kuendeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu na kujiepusha na makatazo yake. Ndugu washiriki na wageni waalikwa, katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, haya ni mashindano ya pili makubwa ya usomaji wa Qur'ani ambayo mimi binafsi nimeweza kuhudhuria na nimeshuhudia mwamko mkubwa uliopo kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu miongoni mwa Waislamu nchini na wageni kutoka nje ya nchi. Ni jambo la faraja kuona jitihada zinazofanywa na taasisi zetu mbalimbali za Kiislamu, mashehe, waalimu na vijana wetu katika kushughulikia usomaji wa Qur'an. Kadhalika, jitihada za aina hii zina mchango muhimu wa kuandaa mashehe na walimu wetu wa baadaye watakaoisimamia dini ya Mwenyezi Mungu. Natumia fursa hii kuwapongeza washiriki wote, wazazi na waalimu waliowaandaa vijana hawa hadi kufikia hatua hii kubwa ya kuja kushindana katika ngazi ya kimataifa kwenye mashindano haya makubwa. Mwenyezi Mungu awajalie wote mafanikio na awalipe walimu wao fadhila kubwa za kusoma Qur'ani na kisha kuifundisha kwa wengine. Ndugu washiriki na wageni waalikwa, ni dhahiri kuwa kufanikiwa kwa mashindano haya kumetokana na michango ya watu na taasisi mbalimbali. Nathamini mchango mkubwa wa Benki ya Watu wa Zanzibar kupitia Islamic Bank katika kuyadhamini mashindano haya. Nafahamu kuwa pamoja nao kuna taasisi na Waislamu wengine mbalimbali ambao wametajwa hapa wametoa michango yao katika kufanikisha mashindano haya. Wote kwa pamoja nawapongeza sana na nawashukuru sana. Wito wangu kwa taasisi nyingine kuiga mfano wa PBZ na wengine kwa kujitolea katika kusaidia masuala mbalimbali ya kheri yanayojenga mustakabali mwema na ustawi wa jamii yetu. Vile vile nawashukuru Waislamu wote waliotoa miongoni mwa neema walizoruzukiwa na Mwenyezi Mungu katika kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, kwani hilo ni jambo tulilohimizwa kila mara katika Uislamu. Natumia fursa hii kuwahimiza watu wote wenye uwezo kutoa sadaka kwa watu wenye mahitaji mbalimbali, wakiwemo mayatima, wajane, watu wenye ulemavu na wengine. Ni vyema tukawakumbuka na kuwasaidia wenzetu hasa katika ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ili wapate faraja na tuweze kufaidika na fadhila za kutoa sadaka katika mwezi huu. Ndugu washiriki na wageni waalikwa, namalizia nasaha zangu kwa kutoa shukrani zangu tena kwa uongozi wa Al-Hikma Foundation kwa kuyaandaa mashindano haya ya kusoma Qur'ani na kumwalika Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kuwa mgeni rasmi. Naipongeza tena taasisi hii kwa kazi nzuri wanayoendelea kuifanya ya kuhamasisha kukisoma kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu kwa kuyaandaa mashindano haya makubwa kimataifa. Nazihimiza taasisi mbalimbali ziendelee kutoa ushirikiano katika kuhakikisha shughuli hii inapata mafanikio makubwa, kwani ni miongoni mwa mambo muhimu na ya kheri yenye kuwaandaa maulamaa na wanazuoni miongoni mwa vijana wetu, na ni fursa ya kuitangaza nchi yetu kimataifa. Namwomba Mwenyezi Mungu aizidishie nchi yetu amani, umoja na mshikamano. Tunawaombea wageni wetu kutoka nje ya Tanzania kila la kheri na amani wakiwa hapa nchini, na Mwenyezi Mungu awarudishe kwenye nchi zao kwa salama. Baada ya kusema hayo, nikushukuruni nyote kwa kuhudhuria kwa wingi kiasi hichi. Mwenyezi Mungu atulipe kila la kheri. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana Mheshimiwa Rais na mgeni rasmi wa shughuli hii kwa nasaha na ujumbe mzito ambao umeufikisha kwetu katika siku hii tukufu. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa hivi tutamuomba tena samahatu Mufti Mkuu wa Zanzibar Fadilati Sheikh Saleh bin Omar Kaabi atufanyie dua maalumu. Dua hii ni kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kukuombea wewe Mheshimiwa Rais wa Zanzibar pamoja na viongozi mbalimbali ambao wana jukumu la kuiongoza nchi yetu hii kuelekea katika mafanikio zaidi. Wakati nikimkaribisha Mheshimiwa Mufti, niwaombe wadhamini wote ambao Sheikh Nuruddin Kishki alitangulia kuwataja washuke kwa utaratibu mzuri na kuelekea katika jukwaa maalum ambalo limeandaliwa pale chini kwa ajili ya zoezi la kukabidhiwa tuzo na certificate za kutambua mchango wao, sambamba na wadhamini waliotajwa. Lakini pia niwataje taasisi ya Jamii Bora wakishirikiana na SNV pamoja na Royal Polyclinic na hospitali ya Temeke, bila kuwasahau Farasi Technologies Taxi Mtandao. Sasa hivi kwa heshima kubwa nimwombe Samahatu Mufti atuongoze katika dua hii. Asante.
Makili na maelezo kidogo ya sawa sawa. Ni kweli ndio nzuri hapa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna Tanzania بقعة من بقاع أرضك المقدس. اللهم إن قادتها من عبادك الصالحين. اللهم اجعل رئيس Samia Suluhu Hassan wa Rais Hussein Ali Hassan Mwinyi quwwatan wa azman wa quwwatan wa azma wa itiqadan. Allahumma wajalhuma, Allahumma khudh baidihima ila ma fi salahi Zanzibar wa ila ma fi salahi Tanzania Zanzibari. Allahumma ya rabb as-samawati ardi, Allahumma rabb as-samawati ardi nas'aluka at-tuqa wal huda wal afafa wal ghina. Allahumma man arada biqadatina su'a faqtul bi nafsi wa damiru tadmira. Allahumma ya rabb as-samawati ardi, na'tarifu biwujudi shab Hassan Ali Hassan Mwinyi alladhi kana maarufa bismi mzee wa Rusa. Allahumma fasibhu waj'alhu wasaddid khutahu ya rabbil alamin. Allahumma waritha ibnahu minhu shi'ar annahu yuridu an yukhrija an-nasa zinjibariina min ويخرج الناس الزنجباريين من ظلمات الفقر إلى اقتصاد باسم اقتصاد uchumi wa buluu. Allahumma ya rabb as-samawati ardi سدد خطاه وسدد خطاه واجعله أن يعمل هذا عمل صالحا. اللهم نسألك يا رب العالمين بيننا اجعل بيننا المودة والمحبة وود وآمة وألف بين قلوبنا واجمع شملنا وشتت شمل أعدائنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين.
Baada ya dua hii nimwombe kaimu Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Fadilati Sheikh Walid ibn Sheikh Al-Hadi Omar kwa niaba ya taasisi Al-Hikma na kwa niaba ya rais wake aje atoe tamko la shukrani. Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa sallam ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Viongozi wote waliomo ngazi kuu, waalikwa wote, kwa kuchunga wakati na muda, nachukua nafasi hii kwa niaba ya taasisi ya Al-Hikma, lakini niaba ya mzee wetu Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania kuwashukuru wote, hususan wewe mgeni wetu rasmi kwa kuchukua taabu, dhiki, mashaka katika wakati huu mgumu wa mvua, lakini ukayaacha yote ukaona hapana, uje kushiriki nao katika kuiadhimisha Qur'ani hii. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri, na wale wote ambao kwamba walitajwa tangu mwanzo katika shukrani mbalimbali, wote mnashukuriwa. Na mwisho tunawaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awarudishe majumbani mwenu kwa namna ambayo mtayakuta yako vizuri zaidi kuliko vile mvua. Tunatamani tuseme jisikieni mko nyumbani, lakini wasiwasi wetu, tuna wasiwasi, hatujui majumbani mnafanyiwa mambo gani, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawatengezea vizuri zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala afamikum.
Shukran jazilan. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa hivi tutashuka kuelekea katika eneo la kutolea zawadi, lakini niombe kabla ya kuishusha meza kuu niwakumbushe tena wadhamini wote waliotajwa. Kwa haraka haraka tushuke chini ili tuwape nafasi meza kuu kushuka na kuanza zoezi la zawadi. Naomba tufanye haraka kwa sababu ya kuokoa muda. Lakini mara tu baada ya wadhamini kukaa katika eneo lao, nitaomba mstari unaofuata baada ya meza kuu ukiongozwa na Mheshimiwa Waziri Jafo na waziri mgeni kutoka nchini Malawi pamoja na makatibu wetu wakuu ndugu Saidi Yakub pamoja na katibu mkuu wa habari, teknolojia pamoja na mawasiliano, habari na teknolojia, pamoja na katibu mkuu wa BAKWATA, mwakilishi wa PBZ Sheikh Alhadi. Tutaelekea kwenye eneo lile la zawadi, bila kumsahau kaimu Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na katibu wa ofisi ya Mufti wa Zanzibar. Hii itakuwa ndio grupu ambalo litafuata, na mara tu baada ya grupu hilo tutamalizia na meza kuu. Lakini pia nimuombe mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Dar es Salaam, Comrade Abasi Mtemvu, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Pwani, Mheshimiwa Abubakar Kunenge, tunaomba pia uelekee katika jukwaa la zawadi. Sheikh Abdallah Saleh Ndauga ambaye utatusomea dua ya kufungia, tunaomba pia usogee katika jukwaa la zawadi. Sheikh Abdallah, karibu. Mheshimiwa Kunenge. Pia mwakilishi wa ubalozi wa Saudia, tunakuomba usogee pia katika jukwaa la zawadi. Kwa heshima kubwa na kwa unyenyekevu, naomba niinue meza kuu kwa ajili ya kupata matokeo na kugawa zawadi. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar pamoja na meza kuu, karibuni. Watukufu wa Islam, tuendelee kuwa watulivu ili tupate kujua nani ambaye ameibuka bingwa wa Afrika kwa mwaka huu, lakini pia kuheshimu uongozi ambao upo katika uwanja huu. Tusitoke mpaka viongozi wetu watakapotoka. Naomba tuendelee kuwa watulivu na tutulie katika maeneo yetu. Asanteni sana.
Muda huu kuratibu itakuwa ngumu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu katika jukwaa la zawadi, na hivi sasa tutaanza na kutoa tuzo kwa wadhamini wetu ambao wameyadhamini mashindano haya, na kwa hakika wanajisikia furaha kubwa kupewa zawadi zao na tuzo zao mbele yako. Kwa idadi ambayo ipo kwao, hautowagawia wewe wote, bali viongozi waliopo katika meza kuu watakusaidia wengine kuwagawia tuzo hizo. Tutaanza na Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Musa Zungu. Tunamuomba asimame mbele hapa ili yeye atufungulie zoezi la ugawaji wa tuzo Za kuthamini mchango wa wadhamini wetu ambao wameyadhamini mashindano haya. Kwa hakika baada ya Allah tabaraka wa taala, ndugu zetu hawa ndio wanadamu ambao wameweza kutoa chao walichowezeshwa na Allah kuwezesha. Tuzo ya kwanza inakwenda kwa Azam TV na ZBC2. Azam TV na ZBC2 wasogee hapa kwa ajili ya kupokea tuzo yao moja kwa moja, wakati ambao watu wa Channel 10 na wao pia wanasogea. Watu wa Channel 10 na wao pia wanasogea. Hao ni watu wa Azam na ZBC2. Wanaofuatia ni Channel 10. Channel 10 wasogee kwa haraka, wakati ambao ST Bongo na wao wanajiandaa. ST Bongo na wao wanajiandaa. Baada ya Channel 10, ST Bongo. Baada ya Channel 10, ST Bongo. Baada ya ST Bongo wanaofuatia ni Mahasin TV. Mahasin TV. Sheikh Hamza Mansur ndiye anayekuja kupokea tuzo hiyo. Hakika Mahasin TV wanakata mawimbi Tanzania. Baada yao ni Kishki TV. Kishki TV. Kishki TV. Tunamwomba Mheshimiwa Zungu upumzike kwenye kiti. Asante, Allah akulipe kheri. Sasa tunamwomba Waziri wa Muungano, Waziri wa Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Dr. Suleiman Jafo asimame na yeye aweze kugawa tuzo. Afrika TV, Afrika TV, wawakilishi wa Afrika TV kwa haraka. Sheikh Muharram Mwaita moja kwa moja mwenyewe ndiye anayekuja kupokea. Wanaofuatia ni watu wa K-Salt. K-Salt wasogee kuja kupokea tuzo yao. Baada ya hapo wafuatie ndugu zetu wa Meko. Ndugu zetu wa Meko. Baada ya ndugu zetu wa Meko, Ibnu Batuta. Ibnu Batuta. Ibnu Batuta. Baada ya Ibnu Batuta ni Al-Hijra, Al-Hijra Schools. Baada ya Al-Hijra ni Shafa, watu wa maziwa matamu hawa, Shafa. Baada yao ni City College, City College. Tunakuomba Mheshimiwa kaka yetu Jafo ukae. Asante sana. Zoezi linakwenda upande wa kina mama. Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Temeke, tunakuomba utoe tuzo kwa watu wa Homan Insurance. Homan Insurance, simama upokee tuzo yako. Homan Insurance, tuzo tayari imekwisha pelekwa huko. Mkuu wa wilaya ya Temeke, tunaomba uitoe tuzo hiyo. Baada yao ni dada yetu Rahma Shahdad. Rahma Shahdad. Rahma Shahdad, pia pokea tuzo yako. Baada ya hao Tunamwomba Mheshimiwa Mufti wa Tanzania mzee wetu Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali Wambwana, usimame na wewe utabaruk kutoa tuzo kwa watu wa Afya na Da Fresh. Afya na Da Fresh. Pia watu wa Lake Group. Lake Group. Mashallah. Lake Group hao. Baada ya Lake Group ni GSM Group. GSM Group. Baada ya hao ni Game Point. Na leo wanatoa medali. Kuna medali ya silver na medali ya dhahabu yenye thamani ya dola za Kimarekani 1400. Mzee GBP na Superdol. GBP na Superdol. Asante sana Mheshimiwa Mufti, tunakuomba upumzike baba yetu. Sasa hivi ni nafasi ya balozi wa Saudi Arabia. Tunaomba pia na yeye atabaruk. Sahadu Safar. Usangu Group. Usangu Group. Baada yao ni Al-Ata Al-Khairia. Al-Ata Al-Khairia. Baada ya Al-Ata Khairia ni ndugu zetu wa Property International. Bado anaendelea yeye. Oh. Haya, sasa hivi tunamuomba waziri wa Wizara ya Utamaduni na Michezo, kaka yetu Said Yaqub. Said Yaqub, tunakuomba usogee na wewe utabaruku pia. Al-Ata Al-Khairia. Baada yao ni Property International. Katibu mkuu wa Wizara. Property International. Wawakilishi wa Property International. Baada yao ni Afrikaz. Afrikaz. Baada ya Afrikaz, wanaofuatia hivi sasa ni Kanzu Point. Kanzu Point. Baada ya Kanzu Point, tunakushukuru kaka yetu Katibu Mkuu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Tunamwomba hivi sasa ndugu yetu Katibu Mkuu Wizara ya Habari na Teknolojia Mohamed Khamis Abdullah. Tunaomba watu wa Faras. Watu wa Faras pamoja nao Mapinduzi ya Zanzibar, tunakuomba wape wadhamini wetu wakuu tuzo yao. Mwakilishi wa PBZ, benki ya watu wa Zanzibar, benki ya Kiislamu, benki inayoangazia maisha ya Waislamu wa Tanzania na wasio Waislamu ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Kadhalika, Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa hivi ni tuzo ya jaji kiongozi ambayo pia utaitoa wewe. Tunamuomba Sheikh Abdallah Al-Mundhiri asogee hapa kuweza kupokea tuzo pamoja naye Sheikh Dr. Walid Al-Munisi. Ametangulia Dr. Walid Al-Munisi, profesa mkuu wa chuo cha Kiislamu Minnesota, Marekani. Mashallah, Sheikh ambaye Allah amemjalia kuhifadhi Qur'ani, lakini bingwa katika visomo vyote 10. Ni katika majaji ambao wameshiriki nasi leo. Haya, Sheikh Abdallah Al-Mundhir, sogea hapo uweze pia na wewe kupokea tuzo yako. Shukran sana, tunakuomba Mheshimiwa mgeni rasmi upumzike. Tunamwomba Rais wa taasisi ya Al-Hikma Foundation asimame hapo kwa ajili sasa ya kutoa tuzo kwa viongozi wetu tulionao hapa leo. Na tuzo ya kwanza atapewa kaimu shekhe mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Walid Al-Hadi Umar wa Kawambwa. Sogea shekhe wetu, kaka yetu, upokee tuzo yenye kuthamini mchango wako kutoka kwa taasisi ya Al-Hikma. Hii inagaiwa na taasisi na rais wa taasisi ya Al-Hikma Sharif Abdul Qadir Muhammad Al-Ahdal Abu Muhammad hafidhahullah wa raah. Baada yake tunamuomba baba yetu mlezi wetu Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali Wambwana, mufti wa Tanzania, naye pia vile vile anapewa tuzo. Ni mlezi mzee, mshauri mkubwa sana wa taasisi na alhamdulillah anatuangazia katika mambo mengi. Tuzo ya tatu ni tuzo ya naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu. Mussa Azzan Zungu. Na tuzo ya mwisho inakwenda kwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Tunaomba wanaopiga kelele waache kelele, tuwe na utulivu, tuwe na usikivu. Ni nafasi sasa ya jaji kiongozi kuweza kutangaza matokeo. Ule muda wa nani ni nani ndio sasa. Sheikh Abdallah Al-Mundhir falyatafadhal mashkuran maajura.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'du wa ba'du. Tuna Dr. Walid Munisi ambaye yeye ni jaji wa heshima katika mashindano yetu haya leo. Yeye atasema kwa Kiarabu na mimi inshallah nitasema kwa Kiswahili. Tafadhali Dr. Ibda bil Arabia.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فنحمد الله سبحانه وتعالى الذي جمعنا في دار السلام في الدنيا، ونسأله سبحانه أن يجمعنا جميعا في دار السلام في الآخرة، وهي جنات النعيم في مقعد صدق عند مليك مقتدر. القرآن الكريم كتاب مبارك، وهو خير الكتب التي أنزلها الله سبحانه وتعالى، وكل ما يمت للقرآن الكريم بصلة تحل فيه هذه البركة وهذه الخيرية. فالملك الكريم الذي نزل بالقرآن الكريم جبريل عليه السلام هو خير الملائكة، ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام الذي أنزل عليه القرآن هو خير الرسل والأنبياء وسيد ولد آدم عليه الصلاة والسلام. والمكان الذي أنزل فيه القرآن وهو مكة والمدينة هما خير البلاد وخير البقاع. والزمان الذي أنزل فيه القرآن وهو شهر رمضان خير الشهور، وليلة القدر من رمضان هي خير الليالي. وأهل القرآن وحملته هم خير الناس بشهادة رسول الله صلى الله عليه وسلم، حيث قال: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. فكل شيء يتصل بالقرآن الكريم تحصل له البركة وتحصل له الخيرية. وهذا المحفل المبارك الذي نشهده هو وقت فرح وبهجة وسرور. قال الله سبحانه: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. قال المفسرون من الصحابة رضي الله عنهم: فضل الله القرآن ورحمته الإسلام. فأمرنا الله تعالى أن نفرح بالقرآن وبالإسلام، فهما خير ما يفرح به من يفرح. أيها الإخوة الكرام وأيها الجمع الكريم، وصلنا إلى مسك الختام، كما قال سبحانه: ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. أعظم التنافس هو التنافس في حفظ كتاب الله سبحانه وتعلم كتاب الله عز وجل. وسنعلن بعد قليل نتائج الفائزين، لكن قبل أن نعلن النتائج فكل من شارك في هذه المسابقة فهو من الفائزين. مسابقة القرآن مسابقة لا خاسر فيها، ليست كمسابقات الدنيا، وذلك لأن الفوز الحقيقي هو الفوز برضوان الله تعالى وبالأجر والثواب العظيم الذي وعد الله به أهل القرآن. وكل من يشارك في مسابقات القرآن من حفظة القرآن وحملة القرآن فكلهم بإذن الله فائزون بالأجر والثواب، وهذا هو الفوز الأعظم. لكن لشحذ الهمم والحث على المزيد من الجد والإتقان، والحث على المزيد من الجد والإتقان، تكون هذه النتائج ويعلن عن أسماء الفائزين. نبتدئ بإذن الله تعالى بالفائز بجائزة أصغر الحفاظ، أصغر المتسابقين، هو المتسابق صلاح الدين كاترجا من دولة أوغندا، وعمره 13 عاما، وحفظ القرآن الكريم كاملا وشارك في هذه المسابقة، فله تكريم خاص بإذن الله تعالى.
Kama tulivyosema, tunaanza na mshindi ambaye ni kijana aliyekuwa mdogo mdogo sana katika washindani. Kijana katika washindani wote aliyekuwa mdogo sana ni kijana mwenye miaka 13 kutoka Uganda, Salahuddin Katerega. Anapata zawadi kwa sababu yeye ni kijana mdogo sana katika washindani. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Mshiriki mdogo.
Na ifanye kazi.
Mshiriki mdogo kuliko washiriki wote mwaka huu ni Salahuddin kutoka Uganda. Kwa umri wake mdogo, zawadi yake ni dola 500 za Kimarekani, sawa na shilingi 1,195,000 kutoka kwa mdhamini wetu Homan Insurance. Taal, taal, taal. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, washiriki wangependa wapate sharafu wape wewe. Ni mshiriki mdogo kuliko wote mwaka huu, ana miaka 13, anatokea Uganda na amejipatia dola 500 sawa na 1,195,000.
الفائز التالي هو الفائز بجائزة أحسن الأصوات أو أجمل الأصوات، وهو المتسابق خالد عبدي عمر من دولة جيبوتي، فليتفضل مشكور.
Zawadi nyingine inakwenda kwa kijana ambaye amesoma kwa sauti nzuri zaidi kuliko watu wote. Aliyekuwa na sauti nzuri sana ni kijana kutoka Djibouti, Khalid Abdi Omar. Khalid Abdi Omar kutoka Djibouti amefaulu kwa sababu ya kuwa na sauti nzuri kuliko wote.
Bingwa wa sauti mwaka huu 2023, yakiwa ni mashindano ya 23, ni huyu mwamba kutoka Ethiopia. Zawadi yake shilingi dola 500 sawa na 1,195,000 kutoka kwa City College hapa hapa Dar es Salaam.
كما لاحظتم فإن المسابقة وهي مسابقة إفريقيا الكبرى للقرآن الكريم، فلذلك كانت مقسمة إلى قسمين، قسم خاص بالمتسابقين الأفارقة وقسم آخر للضيوف، كل منهم يمثل قارة من بقية القارات. فنبتدئ بالمتسابقين الضيوف من خارج إفريقيا، والفائز الثالث هو أحمد الحبشي من الولايات المتحدة الأمريكية، ممثلا لقارة أمريكا، فليتفضل مشكورا.
Kuna washindani watatu ambao safari hii wameingizwa ni kama vionjo, wameingizwa kama tashjii na ni jambo ambalo limetokea kuwashajisha wengine. Washindani watoto hawa alikuwa mmoja kutoka Marekani, mwingine kutoka Uingereza na mmoja kutoka Saudi Arabia. Mshindi wa tatu alikuwa ni kijana Ahmed Al-Habshi kutoka Marekani. Ahmed Al-Habshi kutoka Marekani.
Ahmad Al-Habshi kutoka Marekani ni mshindi wa tatu katika yale mabara maalum. Zawadi yake ni shilingi dola 1,000 sawa na shilingi 2,390,000 na medali ya silver kutoka kwa Game Point yenye thamani ya shilingi 850,000.
الفائز الثاني من المتسابقين من خارج إفريقيا هو بلال سعيد عمر من بريطانيا، ممثلا لقارة أوروبا، فليتفضل مشكور.
Katika hao watatu, wa pili ni kijana kutoka Uingereza, Bilal Said Omar kutoka Uingereza.
Na mshindi wa pili katika haya mabara matatu ndugu yetu Bilal kutoka Uingereza, zawadi yake shilingi dola 2,000 sawa na 4,780,000 za Kitanzania na medali ya silver yenye thamani ya shilingi 850,000 kutoka Game Point.
Takbir! Takbir! Tak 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 takbir!
Kwa pamoja nashindwa kuvishika.
الفائز الأول من المتسابقين من خارج إفريقيا هو المتسابق عبد القادر رشدي باكو، ممثلا للمملكة العربية السعودية وممثلا لقارة آسيا، فليتفضل مشكورا.
Mshindi wa kwanza katika mabara katika vionjo ni kijana Abdul Qadir Rushdi kutoka Saudi Arabia.
Mpe mwenyewe Mheshimiwa Rais akishamaliza kumvalisha.
Abdul Qadir Rushdi kutoka Saudi Arabia aliyepata alama 99.37.
Bingwa katika mabara matatu leo hii ni ndugu yetu
Abdul Qadir Rushdi, Saudi Arabia.
Abdul Qadir kutoka bara la Asia nchini Saudi Arabia. Zawadi yake dola 4,000 za Kitanzania, sawa dola 4,000 za Kimarekani, sawa na 9,560,000, na medali ya silva yenye thamani ya 850,000 kutoka Game Point.
Takbir!
ننتقل الآن إلى الإعلان عن أسماء الفائزين الخمسة الأوائل من قارة إفريقيا. نبتدئ بالمتسابق الفائز الخامس، وهو بكري جوما حمادي من تنزانيا، حصل على المركز الخامس.
Mshindi wa tano katika washindani wetu wa leo ni kijana Bakari Juma Hamadi kutoka Tanzania aliyepata alama 98.13.
Takbir!
Mcheza kwao hutunzwa. Naona mnashangilia, ishara ya kuwa mcheza kwao hutunzwa.
Takbir!
Watano kutoka Tanzania, zawadi yake shilingi dola za Kimarekani 1,700, sawa na 4,063,000 kutoka PBZ Bank, pamoja na medali ya silva yenye thamani ya 850,000.
Takbir! Tak tak takbir!
الفائز بالمركز الرابع محمد أحمد محمد محي الدين من دولة كينيا.
Takbir!
Mshindi wa nne ni kijana Muhammad Ahmed aliyepata alama 98.16.
Tak tak takbir! Takbir!
98.16 kutoka Kenya ndio mshindi wa nne.
Mshindi wa nne kutoka Kenya, zawadi yake dola 3,000 sawa na 7,170,000 kutoka PBZ Bank, pamoja na medali ya silva yenye thamani ya 850,000 kutoka Game Point. Mkenya ni nafasi ya 4 na Mtanzania ni nafasi ya 5. Naam.
الفائز بالمركز الثالث عبد الرحيم أبو بكر مسعود من تنزانيا أيضا.
Mshindi wa tatu kama
Takbir!
Allahu akbar.
tulivyosema ni kijana Abdul Rahim Abubakar kutoka Tanzania
Tak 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 takbir!
Allahu akbar.
Takbir!
Allahu akbar.
Tak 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 takbir!
Allahu akbar.
Mashaallah. Mashaallah.
amepata alama 98.75.
Na mshindi wa tatu ni Abdurrahim kutoka hapa hapa Tanzania, mwanafunzi katika taasisi ya Al-Hikma Foundation.
Takbir!
Zawadi yake ni dola za Kimarekani 4,300 sawa na 10,280,000 kutoka PBZ Bank, na vile vile medali ya silver yenye thamani ya 850,000 kutoka Game Point, lakini pia amejipatia tiketi ya kwenda Umra kutoka Peace Travel.
Takbir! Tak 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 takbir!
الفائز بالمركز الثاني شيخ محمد ماهي توري من السنغال.
Mshindi wa pili ni kijana kutoka Senegal aliyepata alama 99 kamili, Sheikh Mahmoud Mahdi Toure kutoka Senegal amepata alama 99.
Takbir! Takbir!
Msenegali ni mshindi Wa nne.
Wa pili.
Mshindi wa pili, Msenegali ni mshindi wa pili, zawadi yake dola 6,400 sawa na milioni 15,300,000 kutoka PBZ Bank, pamoja na medali ya silver yenye thamani ya 850,000 kutoka Game Point.
Takbir!
وصلنا بحمد الله إلى مسك الختام، إلى الإعلان عن الفائز بالمركز الأول في هذه المسابقة، وهو عمر محمد حسين من جمهورية مصر العربية.
Takbir!
Takbir!
Kijana wa kwanza kabisa ni kijana
Takbir!
Allahu Akbar!
kutoka Egypt, Omar Mohamed Hussein.
Takbir!
Allahu Akbar!
Omar Mohamed Hussein kutoka Misri. Omar Mohamed Hussein kutoka Misri ndio kijana wa kwanza kabisa, amepata alama 99.33.
Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Bingwa wa mwaka huu katika nchi 20 kutoka Misri, zawadi yake ni dola za Kimarekani 10,000 sawa na milioni 23,900,000 za Kitanzania kutoka PBZ Bank.
Takbir!
Lakini ana medali ya dhahabu, medali ya dhahabu yenye thamani ya milioni 3,350,000 kutoka Game Point. Juu yake ana laptop kutoka kwa ndugu zetu wa Imarat. Masha Allah. Takbir!
Allahu akbar.
Takbir!
Allahu akbar. Mwenyekiti, milioni 23, mheshimiwa mgeni rasmi, kama unazipanga 10,000 10,000 zitatoka hapa mpaka Rusumo, mpaka wa Tanzania na Rwanda.
Allah ibarik fik. Naam. Naam.
Takbir!
Allahu akbar. Allahu akbar.
Takbir!
Allahu akbar. Mheshimiwa mgeni rasmi, MC wetu umemsikia Sheikh Harun bin Jumuan wa Kapama, mtu wa Tabora, mwenyewe anajiita Tabari. Huyu ni mwamba, alikuwa na wake wanne, mmoja amefariki, kabaki na watatu. Tuseme mashaallah. Naam, hivi sasa tunafunga kwa dua ya kufunga kabisa itakayosomwa na rais wa Hayatul Ulama Sheikh Abdullah Saleh Ndauga. Tufungie kwa dua. Wa jazakumullahu khaira, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Ndauga.
لا شافي أنت أمن أمن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اللهم مالك الملك وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
Amin.
تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب.
Anajiita Tabari. Huyu ni mwamba, alikuwa na
اللهم إنك تعلم أن هذه القلوب قد اجتمعت على محبتك والتقت على طاعتك وتوحدت على دعوتك وتعاهدت على نصرة شريعتك، فوفق اللهم رابطتها، فوفق اللهم رابطتها، فوفق اللهم رابطتها، وأدم ودها وهدها سبلها واملأها بنورك الذي لا يخبو، واشرح صدورها بفيض الإيمان بك وجميل التوكل عليك، وأحيها بمعرفتك وأمتها على الشهادة في سبيلك، إنك نعم المولى ونعم النصير. اللهم ربنا نسألك أن تديم الأمن والصحة والسلامة على رئيستنا سمية سلوح حسن وعلى رئيسنا حسين علي حسن ميني. اللهم أصلح لهما بطانتهما، اللهم ارزقهما بطانة صالحة التي تدلهما على الخير وتعينه عليه. اللهم اجعل في أمامنا نورا وفي خلفنا نورا وعن يميننا نورا وعن شمالنا نورا ومن فوقنا نورا ومن تحتنا نورا واجعلنا نورا. اللهم وفقنا بما تحبه وترضاه ببركة القرآن يا رب العالمين. أعطي كل من حضر إلى هذه الحفلة ما تعطيه ما لا يحصى يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
المركز الثاني.
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Takbir!
وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Mshindi wa pili Msenegali ni mshindi wa pili, zawadi yake dola 6,400 sawa na milioni 15,300,000 kutoka
سبحانك اللهم.
Ahsante, ahsante Mheshimiwa Rais.
PBZ Bank.